Matajiri Yanga wanunua mabao. Mabosi wa Yanga wanaangalia uwezekano wa kuongeza mabonasi wachezaji wake ili walipe kisasi cha kuwafunga wapinzani wa US Monastir ya nchini Tunisia. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Jumapili saa 1 kamili za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wao wa kwanza uliopigwa huko Tunisia, Yanga ilifungwa mabao 2-0. Mchezo huu ni muhimu kwa Yanga kupata ushindi ili wajiweke katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, uongozi wao wanachukulia umuhimu mkubwa wa mchezo huo ambao wanataka kuingia uwanjani kupambana kufa au kupona. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika kuhakikisha kuwa morali ya wachezaji inaongezeka, uongozi umepanga kuwaongezea bonus kutoka shilingi milioni 250 na kufikia shilingi milioni 300. Aliongeza kuwa pia uongozi umepanga kuwalipa bonus zote wachezaji wanazodai ili kuhakikisha wanapata ushindi ili watengeneze rekodi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile hali ya wachezaji ulioiona katika mchezo dhidi ya Geita Gold litaongezeka kwa kiasi kikubwa tutakapocheza katika mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya US Monastir, na hali hiyo imetokana na ahadi kubwa ya bonasi walioahidiwa katika mchezo huo ambao umuhimu kwetu kupata ushindi ili kutujiwekee katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali. Kwa kifupi, uongozi hautaki kupoteza mchezo huu ambao utawapa picha kamili ya safari yao ya kufuzu robo fainali kabla ya kwenda kurudiana dhidi ya TP Mazembe nyumbani kwao DR Congo, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said juzi alizungumza hilo kuhusiana na swala la bonus na kusema kuwa, na nukuu, kila mchezo tunaocheza na wa ligi au wa kimataifa inapokuwepo bonus kwa upande wa timu ambayo ipo katika mikataba ya wachezaji wetu ambayo ni siri. Pia zipo bonus kutoka kwa baadhi ya wadau wanaotoa hamasa na morali ya wachezaji kwa kutoa ahadi zao kutokana na umuhimu wa mchezo hasa kimataifa, kama ilivyokuwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa ahadi ya kununua kila bao kwa shilingi milioni 5. Basi na sisi viongozi tayari tumeshatoa ahadi zetu, alisema kiongozi huyo.